Kulikoni kakaangu, mbona unatutisha? Suti tena?
Mdogo wangu Ana, wewe niambie nimependeza au la?
Umependeza, lakini unanishangaza kwa sababu huna kawaida ya kuvaa suti. Na leo umevaa suti.
Hapa ninafanya mazoezi.
Mazoezi tena kakaangu? Mazoezi gani na suti tena?
Mwezi ujao tarehe kama ya leo nitakuwa ninafunga harusi.
Harusi gani hiyo kakaangu, na unafunga na nani? Mbona unanichanganya?
Nitakuwa ninafunga harusi na rafiki yako Cheupe.
Wewe Jairos, unataka kuichekesha dunia eh? Yaani huyo Cheupe ndo kwanza umenituma niende nikamwambie kama wewe unamuelewa. Ni siku mbili tu tangu uniambie wewe unamuelewa Cheupe. Leo hii tayari unashona suti ya harusi.
Cheupe ni mke mwema na ninakwambia lazima tu nitamuoa, na mwezi ujao tarehe kama hii ya leo nitakuwa nafunga naye harusi.
Kakaangu Jairos, unajua unakera hata kukera. Si unakumbuka nilikwambia Cheupe ana bwana wake? Na mwenzako mpaka leo hii sijamwambia kitu chochote Cheupe kwa sababu namuonea aibu.
Wewe ongea naye wala usimuonee aibu. Cheupe yule lazima tu atakubali. Ukimwambia kama kaka yangu mimi anakupenda wewe, lazima tu atakubali.
Wewe kaka Jairos, hivi unajiamini nini? Cheupe ana bwana wake ujue.
Mdogo wangu, unaamini kuwa wasanii huwa wanaimba vitu vilivyopo katika jamii yetu?
Ndiyo, ninaamini, lakini kama hawa wasanii wa bongo wanaimba vitu havina hata maana, walau hata hawa wasanii wa nyimbo za dini.
Basi juzi kuna kawimbo nilisikiliza, nilikuwa makini sana. Anasema kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini kabisa Cheupe yupo kwa bwana mwingine, kwa hiyo atakuwa ni mke mwema.
Ona sasa, umeshapoteza pesa yako kwa kushona hiyo suti.